Sisemi ati juu uko hivyo ati ni vibaya, but ungenionyesha kwa simu, ungeniambia I'm this, nijue mwenye nadili na yeye.
Mm. Mm.
Mbona ukanitumia wrong picture? Mbona ukanidanganya? Mbona ukafanya nifanye in love with the wrong person?
Siku.
Nakusikiza, kaa pale, kaa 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 kaa,
Okay, nimekaa. Ah ah, you should.
Mike, si ukae muong.
ah, ah, akae kwanza.
Kwani hebu Mike, unajua Mike kenye unafanya si kitu kizuri.
Mbona sina ananishika? Si akae.
Kukushika
Kwani kukushika na wewe ni bebu wangu?
ni nini, kuna nini?
Mimi
Na mbona amekataa kunihug na mimi ni bebu wake?
just mimi kuhug.
Why?
Juu hata hiyo mbegu ingine, hiyo mbegu ijaisha, si ati nilitoa zikaisha kwa mwili. Mbegu bado liko nazo. Mi nikikuja, nikitoka London nilikuwa na mambo mawili, nilikuwa najua I can lose it na naweza pata kusaidia somehow, lakini unaona hao ni watu wanaweza panga deal
Wakuue, wakuangamize.
wakuangamize, si ndio?
Guys, hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Aki leo tumekaa huku. Ni sawa. After mama tumeongea na bibi yake. Bibi yake Mike, na anajiita nani? Brenda, na Mike ameadmit kila kitu. So nime take time pia si tu take time tusikize Mike kidogo. Tuone Mike anasema aje, cause lazima sisi wote kama binadamu tusikize pande zote mbili ndio tusikuwe na uamuzi. Na that's why I'm here, I just want to listen to Mike. Tusikie Mike ako na mayepi ya kuelezea after bibi yake amekuja. Ako pale amekaa pale, pia mimi nataka kuongea na yeye, tumalizane na Mike, alafu pia niongee na yeye pia msikize kwa upande wake. Mike, karibu ndugu yangu.
Yes, asante.
Leo kimekukuta kilichomkuta
Nilikuwa na fununi tu za si nilikuambia hata tukianzia, nilikuwa nimeambiwa iko hivi,
hapa na pale. Oh.
na ndio nilikuwa nataka kukuja kudhibitisha what is going on, maana hata nilipokuambia, nilipokuja si nilikwambia niliambiwa mwenye naongeanga na yeye si yeye.
Kuthibitisha magani haya. Uliambia wewe by the way uliniambia uliambiwa mwenye unaongeanga na yeye sio yeye.
Nilikuambia sio yeye. So hata nikikuja nilikuwa 50-50.
Wewe nani alikuambia sio yeye?
I was ni just friend.
Huyu friend alijua aje?
Anaonekana kuna mambo alikuwa anajua yenye mimi sikuwa najua. Anaonekana ni rafiki yangu na ni rafiki ya Brenda. Lakini unajua sasa mimi sikuwa nadhani Brenda ndio ako behind this mambo hii yote.
Ndio.
So hata huyu jamaa akinieleza, juu mimi nilikuwa naona huyu demu ni mwingine na hata simjui, hatujuani vizuri, unaona. So mimi sikukuwa na shuku Brenda
Ambia mafans ukiendelea kuongea.
anaweza kuwa behind this story, but venye imeenda hii naweza sema is okay. Kama doo zangu zimekuja kusaidia mtoto wangu, sina shida. Juu hata hiyo mbegu ingine, hiyo mbegu ijaisha, si ati nilitoa zikaisha kwa mwili. Mbegu bado liko nazo la
Lakini Mike wewe pia utuambie hizi mbegu, hizi mbegu.
those.
Mike usikuwe hivi kumbe ulinyonga.
Ah, mimi siwezi.
Unajua unaweza nyonga mbegu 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 mbegu.
Hata ukiniangalia hivi siwezi nyonga.
Umwage kwa chupa, alafu sasa upelekee daktari. Daktari, nimekuja na mbegu ikiwa fresh.
Si nikwambia huwezi nyonga alafu uende utapelekea daktari. Hiyo ni kitu unapimwa, mbegu inapimwa ama iko active.
Kwani ya kunyonga si active?
Si kitu hapana. Unajua mbegu ni kitu very sensitive.
Daktari.
Si ati unanyonga sperms alafu unasema ati sperms ati ni mbegu.
Hizo za kunyonga ni laana.
Hizo ni laana hizo.
Okay.
So mi nikikuja nikitoka London nilikuwa na mambo mawili, nilikuwa najua I can lose it na naweza pata. So because kila kitu ukifanya, mi ni Mkenya, so si mimi si ati ni wa London, na najua game zote zile zinachezangwa Kenya.
Wewe ni Mkenya. Mchezo hapa Kenya, yeah.
So mimi sina shida ati juu wametumia that, hizo ni pesa kidogo, na Ingawa ukiwa huku ni mingi, lakini nikiwa huko ni kidogo. Juu hizo unadhani ni elfu ngapi?
Kama ngapi?
Si hesabu by mia ni nini? $1 ni 128 ama 129. So piga. Hizo ni pesa kidogo. Na kitu nimefurahia my ex wife because nimeona ametumia akili kidogo.
Lakini ex-wife wako ni mzuri, bro. So mi okay, kama tunataka watu waelewe, acha mimi nikuuliza hapa hii maswali mbili tatu tukiendelea mbio mbio.
Yeah, ndio maana nasema
Nataka sasa tuende mbio mbio ndo tusave pia time. Umechukuliaje hili swala la wewe kwa familia ama venye bibi yako alifanya? Wewe unaona alifanya vibaya ama alifanya vizuri?
Okay, somehow amefanya poa, lakini pande nyingine bado amefanya vibaya because kulikuwa na njia za kuenda na ajieleze na mimi nimuelewe.
Amefanya vibaya.
Juu kama angetumia njia ya wazazi wake na wazazi wangu, ingekuwa njia officially na tukaelewana. Juu ukikosana na bibi yako huwezi kimbia ati nianze kama mimi tungekosana nianze kufikiria venye ati mimi nitaenda nianze venye nitampora, hata yeye angefurahia, si ndio?
Angefurahia.
Juu hiyo somehow ni wizi.
Louise, eh?
Juu kama ni pesa najua zimesaidia familia yao wengi, hata mtoto wangu hawezi tumia hizo pesa. Juu mtoto wa miaka 2 ama miaka 3,
Lakini si anasema alifungua biashara maybe for the future use.
Okay, but biashara inasaidia akina nani?
Si ni familia tu, hata wewe ukirudi kwa hiyo familia hizo biashara zitakusaidia.
Bro, ati we ukisikia mtu anakuchorea hivi, akutoe pesa fulani, si hata kukua atakuwa akijua uko na pesa.
Eh, ni ukweli.
Juu ukiona mtu ametry kutumia njia ya ukora, mtu mwingine ajifanye huyu. Umeangalia hiyo game ukaona iko na watu karibu wanne, karibu watano. Ambapo kuna sheria ya watoto.
Kuna sheria ya watoto.
Angesema Mike amekataa kulea watoto, aongee na anko yake, anko yake anajua mahali nafanya kazi. Unaona?
Ah.
Nifosiwe nishughulikie mtoto.
Shughulikia mtoto.
Angeenda tena kwa wazazi wake na wetu waongee, tungekuja tukae chini na tujue tuna solve na mtoto. Juu mimi hata nikikataa kushughulikia mtoto kwetu, hawezi kataa kushughulikia mtoto wao. Juu mtoto wangu ni mtoto wao. Unaona? Mali mimi naweza bebea my wife makosa, my ex. Juu saizi hatujarudia. Labda tukikuja turudiane. Mali naona amefanya makosa ni kuenda kuharibu juu uhusiano wangu na kazini zake, na sioni kama itawahi rudi.
Utakosana na macousins forever.
Hiyo ni forever. Ingawaje wamekusaidia somehow, lakini unaona hao ni watu wanaweza panga deal
Wakuue, wakuangamize.
wakuangamize, si ndio? Lakini bado kuna pande amefanya vizuri because nimeweza kulea mtoto hata kama sijui.
Nataka ujue.
So somehow mimi kwa Brenda siwezi mwekelea makosa juu amefanya mazuri. Hata kama amefanya makosa huyo, unajua huyo si kama huyu mwingine nilikuwa naita sijui nani. Hata jina yake imesahaulika hiyo.
Nani huyu? Yvonne. Yvonne.
Yvonne. Hako nikamtapeli, na ndio sasa wanaume tunafaa tujichunge sasa. Juu kama watu unaweza kutapeli hivyo na mtu unaona ni kama your wife kabisa. Mtu anaweza chukua picha kwa online ya mtu mwingine. Juu tuseme kama saizi wenye hiyo picha akuje a complain.
By the way, ndo nimesema hata kitu kimenishangaza sana.
Mtoto, mama mtoto amechukua mtoto.
Mama mtoto hana shida, mama mtoto amepeana.
Hakuna shida because unapeana mtoto aje akapretend ati nini?
Yani hapo kwa mama mtoto tunajua mama mtoto hata kuja kucomplain, but kuleta mtoto kwa vitu zenye hazitakikani.
Na kama mtoto tungechukua.
Ndio mimi nasema angepata mtu mjinga akatakate huyo mtoto aseme huyu ndio mbegu juu ya piga piga huyo mtoto.
Unajua ingekuwa another case.
Yes, ndio maana by the way ukiangalia to another uncle, unaona kama ingekuwa nini mbaya, ingekuwa police case na ingekuwa kitu mbaya.
Ni ukweli.
But mimi naweza sema is okay because somehow hata wao wamenisomesha kitu sikuwa najua, because unaweza kuwa unadhani unajua vitu lakini bado nao ufunzwe vitu zingine vitu zingine.
Zingine.
So mimi kile nitakuwa mwangalifu sasa. Sasa mimi tutakuja tukipanga, tukuja tupange.
Tujue. So ni mambo gani maybe ulikuwa umesema maybe hiyo mambo mkitaka kurudiana na bibi yako lazima yafanyike? Kama unaweza niambia pia ndio.
Na nikikwambia uende useme sasa.
Siwezi mwambia. Sasa bro, mimi hata mimi ndo nakuchanuanga.
How can I trust you?
Bro, hata mimi ndo ukuchanua nikakwambia bro, fanya hivi fanya hivi. Mimi siwezi mwambia. Hii ni mambo magani?
Okay, unaona venye ulifanyia wale kazini zake. Hivyo hivyo hata yeye tumfanyie.
Nataka tumsanitize.
Tumsanitize kama
Lakini sasa najua yeye atakosa cha kupatikana na mtu na wewe umekaa nje sana.
sasa kama ako na mtu, si akae tu na mtu.
Wewe Na wewe uko na mtu ama una ama tuache ukae na Yvonne?
Mimi siwezi kaa na Yvonne because
Pia ulikuwa umekatiwa. Sasa si imekuwa true by the mafans. It has now becoming true. Huyu jamaa alikuwa akikatiwa na Yvonne. Ama wakikatiana na Yvonne.
Ni kweli.
So venye hakuwa anajua ni, lakini Yvonne ndo kalikuwa kanarusha mistari.
Lakini wewe huoni hii game ilikuwa imechezwa.
Yvonne alicheza mistari pale. Bro, eh.
Lakini venye iko mimi sina shida. Akipita hiyo mtihani tunaweza fikiria otherwise. Ikikataa mimi sina shughulika. Si saizi natoka nakaa kwanza huku one month nitafute wife. Lakini kama atakubali turudiane, mimi sina shida juu hatukukuwa tumekosana ati vile, lakini nikienda London hatukukuwa in good terms.
Hamko in good terms. Hapo unajua kuna hao watu pia nimeona wanajaribu kuficha juu ukiuliza Yvonne anasema ukienda hamukuwa in good terms.
Unajua lazima kila mtu ajitetee.
Lakini nani anaitwa nani? Huyu mwingine sijui huyu mwenye ameununua mtoto anakuja naye kusema eti ukienda mlikuwa in good terms.
Huyo anajiita Ann.
So hata mpaka nimewauliza nyinyi mnafanya mtu akose kuelewa.
Unajua hizo ni deal wamepanga.
So mimi kitu yenye naweza agree maybe mkienda au ukienda hamukuwa in good terms juu imeongelewa na Yvonne na wewe.
Okay, saizi hakuna mwanaume anaweza enda nje akiwa na bibi yake in good terms akaweza kuwasaidia.
Ni ukweli.
Lakini mimi nilijaribu kumtafuta tuongee, nikatuma nguo yake tu, nikakosa, nikawa siwezi kumuaccess.
Kwa kuwa huwezi kumaccess.
So mimi nikaamua kama mimi nikae.
So utarudia kulea familia yako ama mambo iko namna gani?
Familia, mtoto wana haki ya kulelewa. Naweza chukua hii kidogo?
Chukua tu, chukua tu.
Eh, bwana Oscar.
Chukua tu.
Hello. Oh, niko kazi ndakinya West.
Umemaliza?
Nimemaliza.
So
Sasa mimi kile kulea mtoto, mtoto ni vizuri. Mtoto akiwa wako, hata si hizo pesa ningetumia na njia zingine. So kuraise your child ni vizuri.
Ni vizuri.
Na mtoto wako akiteseka pia wewe unateseka. Lakini ambiwa vizuri vile unalea mtoto kupitia. Usinikon kulea mtoto.
Lakini maybe waliona we you don't contribute na ushaachana na umeondokea hii mambo juu mimi Mike niko sure kama mungekuwa in good terms na ungekuwa unatuma do, huyu mwanamke hangefanya hivyo.
Unajua hiyo ni kama mimi
Ama ni aje Mr. Director, karibu nikuite Madam Director.
tungekuwa in good terms, bibi ningekuwa na akaunti yake. Si ndio? Na ukiwa umetoka hapa ukiwa na bibi kwa nyumba, utamrushia pesa.
Ni ukweli yani.
Lakini tulikuwa tumeachana na venye unajua Kenya, ukitumia bibi pesa ataenda kulisha kimwanaume kingine hapo. Hmm? Utakuwa unatuma pesa ukidhani unalea mtoto, kumbe unalea kile kimwanaume kingine hapo kwa nyumba.
Kumbe naenda kwingine. Hiyo naye ni ukweli yani.
Hmm? So mimi venye hatukukuwa in good terms na venye tulikuwa tumekosana, singemtumia pesa.
Ungemtumia pesa ama.
For sure hiyo hata Hiyo siwezi sema ati naomba apology, singemtumia.
Oh, ungetuma yana.
Juu mimi najuanga kutumia mwanamke pesa ni ule ako kwako kwa nyumba.
Lakini si mwenye ako nje.
Si mwenye ako nje.
So in short hamkuwa mmeoana.
So hatukukuwa yeye tumeoana, yeah.
Mlikuwa on that process lakini mko na mtoto 1 2 3.
So mimi singetuma. Juu hata huyu mwenye nilikuwa ameniconvince nimtumie ni venye
Na mbona ulikuwa unatuma na huyu na hamjaoana? Ako kwa nyumba yake na wewe ulikuwa unatuma.
unajua heri utumie mwenye, unajua kuna kitu inaumanga mwanaume kama mtu mmeachana hata alafu unamtumia do. Na ndio unaonanga hata wanaume wengi hatusaidiangi watoto wenye wameenda na mabibi zao, wameenda na watoto na mama zao, because sisi tunajua hakuna mwanamke anakaa peke yake, eh?
Ni ukweli.
Ako na mtu na saizi anakupeleka na huku usaidie mtoto, kumbe yeye anataka wewe umsaidie na bwana yake, eh?
Na bwana
Unapata wewe unasaidia mtoto unaambiwa wewe unasaidia mtoto, kumbe unasaidia
Msaidia watoto watatu, si ndio?
unasaidia watoto watatu.
Yeye anasaidia bwana yake na mtoto wake na yeye mwenyewe.
Sasa nani atakuwa mjinga hapo?
Ni wewe ndio utakuwa mjinga eh.
Mimi hata hizi za kutuma huyu ni sawa, simjui. Heri nitume vitu kwa mtu hujui kuliko utume pesa kwa mtu unajua zinakuliwa ni mtu na mtu mwingine.
Ni ukweli.
Hiyo itakuuma. So mimi nikasema wacha tu ikae hivyo. Lakini ndio alitumia ujanja yake na akaweza kufaulu, hiyo siwezi mlaumu.
Huwezi mlaumu.
Siwezi mlaumu. So venye nitafanya, mimi nitamshukuru tu juu ame manage.
Amemanage.
Mtu
Lakini wewe unaona amefanya vizuri kwa sababu amefungua biashara na hii pesa hajakuwa akitumia kwa ubaya, imekuwa ikisaidia familia yako bado, si ndio? So mimi naweza kwa ni mtoto wako.
si familia yangu, familia. Unajua ukisema familia, familia ni sisi wote.
Lakini the best thing hata mimi naweza sema Mike akikuja akuje na mtoto.
Huyo hata sina shida naye juu najua mtoto.
Unajua mtoto eh. So
So huyo siwezi kuwa ati na shaka ati atakuja na mtoto, akikuja na mtoto ni sawa, asipokuja na mtoto, lakini tukimsanitize nione ako genuine, ako sawa, tuna move on, tunasonga vizuri.
bora tu tumsanitize, si ndio? Mambo itasonga vizuri. Na move on. So mimi naweza kuambia hivi tukienda kumalizia, director, tuko sawa? Okay, unaweza fanya hivi, maybe do you have any word yenye unaweza ambia Yvonne, auntie and other people kwa kamera tukimalizia maybe? Just angalia tu kamera upeane.
Ati Yvonne.
Yvonne, by the way, Yvonne amekutenda. Ndio hiyo mbegu imemwagwa kila kitu sasa.
Okay, mbegu
Ambia Yvonne maneno sasa.
mimi siwezi ambia Yvonne kitu because Yvonne tu ilikuwa daraja. Yeah?
Ilikuwa daraja.
Ilikuwa daraja ya Brenda.
Lakini lazima umwambie kitu, mwambie maybe Yvonne umenitenda hivi na hivi.
Hapana, hajanitenda because ukipiga hesabu yangu hajanitenda.
Ako tu sawa.
Ako sawa? Amenisaidia somehow. Okay, nilikuwa nimembeba vibaya. Lakini amenisaidia tu somehow. Juu si kuwa. Lakini siwezi sema bado amenisaidia vizuri juu hujui kunaenda aje.
Ujue ni ukweli, ujue kunaenda aje.
So mimi kile naweza ongea baadaye, labda tukimfanya hako kwa kitu tuone ako sawa.
So akiwa sawa utamchukua bado, utamchukua kama bibi yako ama utamchukua kama bibi yako?
Yeah, mimi sina shida. Yeah, nitamchukua kama bibi. Kama itakuwa vile vingine, si mimi narudi tu London.
Unarudi London.
Yeah.
So in case bado ukimchukua kama bibi, bado utarudi London ama hautarudi?
Kurudi lazima nirudi.
Utarudi na yeye ama utamwacha Kenya bado?
Nitamwacha Kenya.
Alafu sasa tena ukifika London na ukatiwe na mwingine na Yvonne tu.
Saizi hawana bahati juu sasa saizi nimezaa soma.
Tena ufike London ukatiwe na Yvonne.
Unajua pesa za mwanaume hupotelea kwingi.
Na ni ukweli.
Yeah? So hiyo tu ni ile unasemanga tu by the way.
Oh, by the way.
Kuna pesa hata wewe unaweza ingiza kwa mfuko ukifika pale zinaanguka. So hizo tu unamwanga ni zenye
Wacha zimwagike.
zimepotea tu.
Zipotelea kule.
So unagonga mwana unasonga
Unasonga nalo. So I think tumefika hapo my people.
unasonga nalo.
Mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Hebu nione kama tutapata time tuongee.
But I thank you Brenda. Kama ko sawa, mimi sina maneno, niko good.
Juu hata mimi nimefurahia.
Lakini pia Mike wewe ulifanya vibaya bwana.
Si vibaya. Unajua hakuna kitu huwezi fanya.
Unajua Mike pia mimi penye mimi naweza kublame kama mimi sasa. Unajua mimi najua hapa sasa kuna mafani wenye mafani wako. Lakini mimi hapa hivi mimi sikuangi mtu wa mtu. Let me be open.
Unajua
Hapa hivi mimi si mtu wa Yvonne, mimi si mtu wa Brenda, mimi si mtu wako.
hata mafans venye wako wanasimamanga na the point.
The point. Sasa mimi nami niko katikati, lakini sasa mimi ndakublame wewe, ni blame Brenda na ni blame Yvonne.
Yeah, si ati
Sasa mimi kitu kinye mimi ndakuja kukublame wewe.
yeah, ni blame. Yes.
Kukosa kuniambia juu nilikuuliza, kukosa kuniambia hatumai kuwa na familia juu nilikuuliza. Ukasema hujai kuwa na familia, you have been. Nikakuuliza umekuwa ukiishi aje? Wewe ukamwambia umekuwa tu ukiishi. Yaani kuna mambo pia ulikuwa unaficha. Huku nipea ka story maybe ulikuwa na bibi, mtoto, sijui ukatafuta kazi ukaenda ng'ambo, hukutaka kuniambia.
Unajua sasa huwezi kuja alafu uanze ku
But when you give the statement ungeanza na hiyo.
I know, but
Unajua hata ukienda kwa polisi kama kitu imehappen kwako, wanakuulizanga tuelezee date 20 saa 12 wizi ulifanyika mahali na inasemekana ulikuwa hapa ama wewe ndo shahidi. Tuelezee venye kulikuwa. Unajua uanzanga ati wizi ilifanyika. Unaweza kusema hiyo masaa mimi nilitokea kazi, si ndio kweli?
unajua story yetu haikukuwa na mambo ya past.
Mimi nilikuuliza past.
Unaona tukianza unajua the past.
Mike, nakumbuka nilikuuliza past.
Unajua saizi ukiamua ku move on, you don't look past ya mtu.
Sasa si ndio hiyo past imekufuata. So tuseme Mike, tuseme sasa huyu angekuwa you are real, real mwanamke.
Sasa
Yvonne sasa angekuwa ule mwanamke mwenye ulikuwa unataka na mumeelewana na mko sawa.
Si ningemuoa.
Na haujamwambia ukweli kuhusu past. Lakini sasa tukiendelea bibi yako akuja aone hii video.
We ni ukweli wote unaweza ambia demu mwenye unataka kumuoa
Bibi yako akuja, unaona, walai, unaona ukimwambia ukweli.
wote.
Si walai ukimwambia ukweli utakuja kukaa na amani.
Kuna vitu zingine unaweza ambia dem ama uambie boy yako ujiharibie.
Lakini
Ukidhani ni vitu inaivana, uone imeban.
imeenda. Lakini ndo nasema, lakini ungemwambia tu ukweli. Ungemwambia tu ukweli useme tu, yani ungeniambia tu ukweli useme Kito, mimi hapo nyuma nilikuwa na hivi hivi before niende London.
Unajua hata before tupatane, hata wewe si ukuwa na trust.
Huko na trust na mimi. Sasa unaona ungeni trust akinge kuramba hivi.
Because juu hata wewe nilikuwa
Unaona ungeni trust hivi.
naona ni kama mko pamoja na
Juu unaona first thing mimi ungeni trust, ungenipea namba, ningepigia bibi yako niongee na yeye kwanza. Nijue ni yeye. Unajua pia sisi tunafanyanga hii mambo chini ya maji. Kuna ka story fulani hivi hivi, wewe ni mtu mimi ni mimi ni mimi. Atajipata Mike huyo ni bibi yako anakupima. Story ishe hivyo. Lakini wewe hukuniambia ndio hiyo sasa imejitokeza. Boom.
Lakini iko sawa.
Iko sawa, si ndio?
Mimi siwezi sema ni mbaya. So mimi hata nikikuja nikwambia niko 50-50. Inaweza kuwa enda hivi, inaweza enda hivi.
Ama uende hivi.
Na nikakwambia nikienda hivi niko sawa, ikienda hivi.
Iko sawa.
Na juu si ati ni mbaya sana. Ijaenda vile nilikuwa nadhani hata zita lost kabisa.
Italost kabisa.
Lakini bado nimeona ziko home.
Ziko home hazijapotea.
Zijapata, so sina la kulaumu.
Naona la kulaumu. So my people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Hizo pesa hazijaenda mahali pengine, lakini zimebaki tu kwa familia. Na Mike amesema mwanamke akiwa mzuri basi atabaki naye ka bibi yake.
Si akiwa mzuri, akiwa msafi.
Ndio, ni mzuri na usafi na uzuri.
Hapana, kuna usafi na uzuri. Uzuri already ni mzuri.
Ni usafi kama hajamwagiliwa mwagiliwa.
Yeah, sasa.
Wacha tukutane next time my people, whichever time. Bye bye and peace.